Yes, na mtazamaji wa BHT Media TZ, niko na sister hapa, nataka tuzungumzia na issue nzima hii ambayo tunapita kuzungumza na watu kuhusiana na nini ambacho wanaweza kukifanya mara baada ya kuwa wanasalitiwa na wapenzi wao. Niko na dada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama ungependa utambulishe jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Asma Wahabi Sadi.
Hivi dada, ukikutana na situation ya kusalitiwa na mpenzi wako, nini ambacho unaweza kukifanya?
Sifanyi kitu chochote na mimi namsaliti.
Naona msaliti.
Eh.
Okay, vipi ushakutana na hiyo situation ya kusalitiwa?
Eh, na mimi nikamsaliti.
Unakuwa msaliti.
Eh.
Lakini vipi mpaka leo mnaweza mnapiga story mkikutana?
Story ya nini? Kila mtu sina hamsini zake. Sisi tunaachana favor, kila mtu na maisha yake na mambo yake. Kama kuongea nao wapo wengi. Wewe ukiongea na Abedi, mimi naongea na Musa. Eh.
Vipi kwa wale ambao wakisalitiwa tu huwa wanafanya vitu vya ajabu, mfano kama kupiga ama kuua, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Ah, yani hao, yani sijui nisemeje, sijui. Inawezekana labda walizaliwa pamoja, baba mmoja mama mmoja. Akaona labda wanavyoachana ikawa labda kuna mapungufu fulani anaweza akatokea. Eh. Lakini wewe unasalitiwa na maisha bado yanaendelea. Anakuacha na wewe bado unaendeleza maisha yako. Hamna sababu tena hapo ya kukaa mnapigana pigana, mara unywe sumu, mara ujinyonge, hakuna. Eh.
Wewe ukisalitiwa na unasaliti.
Mimi nasaliti.
Au si?
Eh.
Okay, poa, mimi
Mimi mpenzi wangu akiniambia naenda kujinyonga, natafutia kamba. Eh.
akajinyonge.
Akajinyonge, mimi nile maisha.
Au si?
Yeah.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Oh yeah, bwana, mtazamaji wa BHT Media TZ, bwana, hayo ndio maoni kutoka huyu sister ambaye anakuambia yeye akisalitiwa na yeye anasaliti. Hamna namna. Na mtazamaji wa BHT Media TZ, bwana, nipo katika kijiwe cha Nambwindi hapa, gereji ya pikipiki, na nimekuja hapa kuweza kuzungumza na washikaji kama ambavyo unaweza kuangalia hapa kuhusiana na issue nzima ambayo mara nyingi vijana wanakutana nayo, alafu wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi pale ambapo unakuta wanasalitiwa na wapenzi wao ama wake zao. Na moja kwa moja hapa niko na washikaji hapa, mafundi pikipiki kutoka kijiwe hiki cha Nambwindi. Bwana, mambo vipi wazee? Kama kawaida eh? Okay, mzee, karibu hapo, karibu hapo. Oya mzee, hivi inatokea unasalitiwa na mpenzi wako ama mke wako, nini ambacho unaweza ukakifanya?
Yaani kitu cha kwanza ambacho naweza nikakifanya ni kutuliza kwanza moyo, nikachukua hatua stahiki ambazo zinafuata, nikatafuta mwingine nikaendelea kuishi naye.
Ndio. Mzee, ukisalitiwa huwezi kupiga?
Siwezi kupiga wala kuua.
Yaani unakutana naye kwenye situation hii, huyu hapo huyu, yani umemnasa mtu.
Dawa yake ni kuacha tu kutafuta mwingine sababu wako wengi. Yeah.
Sasa mzee, kwa wale ambao unakuta wanafanya vitendo vya ajabu ajabu, labda kuwapiga wapenzi wao ukiwakuta kwenye ile situation, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Yaani ndugu zangu naona yaani wapunguze hasira. Yeah, wapunguze hasira, jazba, sababu kutendwa ni kitu cha kawaida.
Mzee, kutendwa ni kitu cha kawaida.
Kwangu mimi naona cha kawaida tu.
Wewe ushakutendwa?
Shakutendwa mara nyingi sana.
Ulifanya nini mzee?
Kwanza maamuzi ambayo nilichukua mimi ni kuacha tu kutafuta mwingine.
Asema kweli mzee, yani ulipostukia kwamba mpenzi wako amekusaliti ama yani labda tuelezee labda situation ambayo wewe uliikuta.
Kwanza kuumia niliumia kawaida.
Yaani wewe unakuta wapi hao?
Kwanza hiyo habari nyingine.
Wewe tuelezee mzee.
Kwanza hiyo habari nyingine. Hamna hiyo.
Okay, basi tuambie nini ambacho ulikifanya?
Kuifanya mimi nilituliza nafsi tu, mimi nikaachana, nikatafuta mwingine nikaziba pengo. Yeah.
Kwa sasa hivi ukikutana naye unapiga naye story?
Uhakika.
Kweli?
Yupo mpaka leo yupo na naona naye fresh, maisha yanaenda vizuri.
Au unazungumza naye? Yaani hi fresh mnapiga story yani.
Hai fresh tu, yani fresh kawaida.
Mzee sema kweli.
Amini nakwambia.
Kweli?
Yeah.
Oh yeah. Bwana, mshikaji anaitwa Nambwindi, hapa ndo kijiweni kwake ambapo tayari ameshazungumza na ametoa majibu yake kwa upande wake kwamba yeye akisalitiwa na mpenzi wake nini ambacho anaweza akakifanya. Na moja kwa moja hapa niko na washikaji wengine na wao nataka tusikilize nini ambacho wanaweza akakifanya mara baada ya kusalitiwa na mpenzi wao ama wake zao.